My name is Alzira Rodi, a resident of Nakuru County. We are gathered here today to march for all lives, for the countless number of women and girls whose voices have been silenced by violence and the millions facing devastating challenges of pregnancy crisis. And over the past years, we've noted that there has been an increment in femicide cases. And when you put a face to these names, they are just not statistics. They are lives, their futures and dreams which are taken away from them by misogyny, by systemic injustices and inequalities. We do not want to see that our women and girls are being denied a chance to make a choice about their body, about their future, and about their health. That's why we want to say that when you see that there has been a growth in pregnancy crisis, this is because essential healthcare services, policies, laws, and rights that are meant to protect us women, are meant to protect the women of this country, are currently under siege in our country. That's why we are gathered here today to say enough is enough, and we refuse to look the other way. Over the disappearance of our youths in our country, we want to say and call on to the government that we also have a right when it comes to articulating our issues well. We shouldn't be silenced, we shouldn't be taken away and kidnapped under mysterious circumstances and our bodies found in trenches or buried somewhere. That's why it's our right. Please protect us. We do not want to fight with the government when it's come to these issues. Just hear us out. In the case of Brian, I want to call all the parties that are related to it and say that let's just work together to ensure that we bring peace into Brian's family and ensure that justice is being served.
Brian! Justice for Brian! Justice for Brian! Justice for Kwa majina naitwa Martin Lunalo, nikiwa Executive Director wa Reproductive Health Champions Organization, shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linahakikisha kwamba haki za kibinadamu na kuhakikisha kwamba hakuna unyanyapaa katika taifa letu la Kenya imepewa kipaumbele. Na leo hii tumekusanya hapa kama wananchi wa Nakuru, sio mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, sio mashirika yasiyokuwa ya kidini. Hii ni watu wote ambao ni wananchi ambao wanaishi Nakuru. Tumeamua tujitokeze siku ya leo ili tuzungumzie wananchi wenzetu na tuzungumzie serikali yetu ya kwamba maisha yote ya binadamu ina umuhimu katika taifa letu la Kenya. Na hayo yaliwekwa kupitia kwa katiba yetu, kupitia kwa chapter 4 ambayo inaongea kuhusu mambo ya Bill of Rights. Tumeona mambo mengi sana katika taifa letu la Kenya. Tumeona vijana wengi sana wamekuwa abducted. Tumeona vijana wengi sana wameuliwa. Tumeona Brian, as we speak today, the Interior Cabinet Secretary was here yesterday and he even promised that he's going to make sure that Brian's justice is done. My question to Waziri Kipchumba Murkomen is that if you are saying that you are not sure whether there is justice in this country, then let us know who is sitting on that throne who will assure justice. Because you cannot come to this county and tell us that you are also going to ensure. Where are you ensuring from? You have all the system that is required to make sure that Brayo is found. And we are saying we need to see Brayo whether dead or alive. We are not going to listen to you on media kupiga siasa hapa, ati mnakuja kutupigia siasa, ati mnasema sasa ati Brayo utahakikisha in 1 week time. Mama Brian is not eating for that week because the stomach is still shaking. And you are telling us that it's okay for you to drink juice with her. Mama Brian doesn't need juice within a boardroom. Mama Brian wants Brian. And the residents of this county are saying we need Brian back. On top of that, we have seen a lot of women dying in our facilities because of SHA. Women are going to get services. Serikali ya Ruto haipeani nafasi kwa wananchi wa Kenya kwa sababu SHA is not working. And Ruto, you are proud to go to the media and tell us that you will see these problems. Who created those problems if it's not you? We are telling you kindly, let our people live. Let our people enjoy their lives the way you are enjoying your own life in the State House. The way other people are enjoying their lives in Karen, we want to see women in this county as well enjoying their lives, whether it's in Pondamali, whether it's in Maili Sita ama kule Naivasha. La mwisho, hakuna mtu ambaye ako na maisha duni zaidi ya mwingine. Nimesikia mama wa taifa amejitokeza kutuambia ya kwamba ati sasa watoto wetu ni maskini wako na kwashiorkor. You know, it's so embarrassing to tell us that. We have not come to this country where we are today to beg for the government to give us free milk. The free milk we had was a subsidy by the president by then. It is not legislated in any policy to say that we need to have free milk in our schools. Mama Rachel Ruto, We are calling you a mother because you've kids. How will you feel if someone calls your children that they are so poor and malnourished? We want to tell you to respect our children as well. We are living in this pathetic condition because the government has come up with policies that are not friendly. And that's why our women are dying every day. That's why we have street families even as where we stand right now. Yes. I want to call all the street families can come here and be a witness. And then Mama Rachel Ruto to tell me whether they are in this condition because they are poor or they are in this condition because the government has intentionally made them to be in this life. Tunasema maisha ya kila mmoja wetu ina matter, iwe mwanahabari, iwe mama ambaye anajifungua hospitalini, iwe kijana ambaye ametembea kwenye vijiji vyetu. Tumeona abduction zikiendelea, watu wakiuliwa, tumeona watu wakipatikana kwenye mortuaries. And we are saying our morgues are full of ourselves. We don't want to fill our morgues anymore. Our morgues are full. Kwa hivyo kama mko na biashara nyingine na wananchi, kama mnataka kutupunguza, mtuambie tu, mtuletee kila mtu na kamba yake na utuambie tujinyonge ili tuwaachie nchi. But we are not going to sit here and listen to you. Come here, lie to us, mnaenda kwa media, mnapiga story, mnaita press, mnadanganya wananchi, kesho vilio vinabaki pale pale. We want actions, and these actions can only happen in parliament. These actions can only happen in the county assemblies. These actions can only happen in the Senate. We don't want President Ruto to continue lying to us. You've lied to us enough. We are tired of your lies. Tafuta Kiingereza kingine utuambie tusikie. Hatutaki ya kutuambia ati tuko njaa. Tunasema ya kwamba all lives do what matter. Kingine ambayo yafaa tuongelee ni muhimu sana na inatudunisha katika kaunti zetu. Tumeona vifo vingi sana barabarani. Wananchi wetu wanakufa kupitia kwa ajali za barabara. Hii barabara ya Salgaa hii imemaliza watu wengi sana. Na mimi nasikia uchungu kwa sababu yule ambaye labda amebeba mtoto wangu kwa tumbo anakufia hapo kwa sababu ya ajali. Tunasema ya kwamba can the government make sure that if they promise to give us a dual carriage ya barabara ionekane wakati huu. Hatutaki ya kwamba kila wakati manusura wanatolewa kwa magari, wamefinywa na magari. The best thing the government can do is to kutoa rambirambi. What is rambirambi helping those that have already lost their lives on the roads? So we are calling again the Kenya Traffic Police. Najua polisi pia wanasikia haya maneno. Mambo ya kusanya hongo kwa barabara ati 50 bob na gari ni kiraka, hatutaki kuona hiyo vitu. Mahali inaendelea, if we see gari ikipata ajali mahali kuna roadblock ya polisi, tunakuja hapo tunawanyang'anya hizo vitu mnatumia kusimamisha barabara, na sisi wenyewe tunaweka roadblock. Kama gari ni mbaya, toeni gari barabarani ili tuhakikishe kwamba maisha ya Wakenya yote inapewa maanani. Hatutaki maisha ya mtu mmoja kukufa. La mwisho, I want to talk to the Metro Sacco in Nairobi because hii magari ya Metro Sacco na tunajua mwenyewe ni nani, ni ya mtoto wa mtu mkubwa sana katika taifa letu la Kenya. How can a manamba in Metro Sacco matatu anatoa mtu anaulia hapo kwa sababu babake ndio rais? We are telling you kindly, hata ile maisha ambayo aliuliwa pale Nairobi kwa sababu ya kufukuzwa ndani ya gari ya Metro, hatutaki vifo. Kama wewe unatafuta damu ya kukunywa watu, hii yetu imetosha. Hatutaki damu zetu ziendelee kupotea. So also traffic rules must be followed. If the cars are not abiding by the rules of the traffic, let those owners of the car realize that there is need for us to revive our own laws. Ndio sababu hata sasa ukipanda gari, magari za hapa hata sasa ziko hapa zinabeba watu sita sita. You have no even place to breathe out and in. Tunaomba ya kwamba serikali to take important measures for this. KWS, Kipchumba mwenyewe amesema ati amejua kuna mapolisi wenye wanafanya biashara Gemu. Sisi hatukujua mnafanya biashara, kumbe nyinyi mnafanya biashara alafu mnatuua. Tunasema Kipchumba, ongea na yule ambaye ako kwa mambo ya tourism, huyu Rebecca Miano wenu, mkubaliane ya kwamba waenda hapo Gemu watoe biashara. Sisi hatukuleta samaki hapa, zenyewe zilijileta, na kama watu wanakula na mnajua ni biashara haramu, mbona mnaruhusu watu kuingia ndani ya game park? Tunakwambia not only Brayo but any other inhumanities happening in Nakuru Game Park should stop with immediate effect. Kwa sababu hatutaki kuendelea, tukimaliza Brayo tutaenda kwa mwingine. We don't want that anymore. We are tired. Wacheni tutembee kwa amani, tusherekee maisha yetu, tukule mali yetu hii kidogo yenye tuko nayo, tulale njaa kwa sababu mmetunyima chakula, mmeongeza uchumi, but msituue kwa mtutu ya bunduki.
Brian Odhiambo was disappeared. Na so far the best we can see ni watu wanasema kwamba uchunguzi inafanyika. Na tulisikia waziri akisema amepeana one week ya kwamba ataleta hiyo habari. Sisi tunataka hiyo one week ikiendeleanga, wale ambao wanakusudiwa kuwa walichukua Brian wakuwe wako ndani. Si ati wanasema ati wanafuatilia mambo ya Brian na wale wanaendelea kula mshahara. Mama ya Brian hana mshahara. Brian mwenye alikuwa analeta chakula kwa mama yake haleti chakula sasa. Kwa hivyo mahakama pia ichukue mkono ya mbele, waziri wa internal achukue nini yake, polisi wafanye the right investigation. We want to see all lives, not only for Brian, including a life that was lost in Nairobi kupitia kwa matatu ya Metro Sacco ambayo mutuma huyo matatu alisukuma mtu nje na akakufa. Na tunajua the owner of that car. We are just saying, can we have justice? Can we be equal in the eyes of the law?
My name is Afsa from Women Like Us Center, and today we march for all lives. We are not criticizing any other part of life, and for us, we are demanding justice, not only for a specific kind of people, but all kind of justice that is being happen. The people are not getting in Nakuru County. And I have an issue, the issues of forceful disappearance and the issues of road accident, the unmarked roads that we have, especially in Nakuru to Eldoret Road. The leaders that we have in this position, we expect them to give us solutions, but it's disappointing because you also find that the same leaders that we expect for them to speak for on our behalf, that the same people who are inclusive in these injustices. So we demand for more. We are not even asking because we know our leaders and we demand for more. Yeah.
My name is Melanie Otieno, and I'm here for Youth for Change Network and the Love Movement. We are here to call for action. We are here to call for justice for women and girls who've been denied autonomy of the rights of their own bodies. We want Brian. If it's a foreigner, they would have done very fast, like the way they did the other case just the other day. So we want Brian. We demand action, and we demand it right now. We demand that the road be safe for all of us. We demand that the policemen that are there, the traffic policemen, do their jobs, not just there to take 50-50.